Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante. E bwana mkazi wa kanda ya kaskazini, na maanisha mikoa ya Arusha, Tanga, Manyara na Kilimanjaro, mko tayari? Kismat Advert Media kwa mwaka 2019 inakuletea mashindano ya Miss Northern Zone hapa mkoani Arusha, na shindano hili linawakutanisha walimbwende mbalimbali kutoka mikoa minne, na maanisha mkoa wa Kilimanjaro, Arusha, Manyara na Tanga.
Manyara na Tanga.
Na sasa basi, katika mashindano hayo watakuwepo wachekeshaji wote maarufu Tanzania, akiwemo Pierre Liquid,
Ni hatari fire. Pierre hatari fire. Tanzania say yeah!
bila kumsahau Charlie wa Arachuga, na maanisha Mr. Beneficial kuwepo,
Atakuwepo. Huyo mimi sasa, baba la baba Dingila, ipambana pambana ya hela yo.
na wasanii mbalimbali wanaochipukia. Sasa unakosaje? Kwa mfano ni tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 2019 ndani ya Elite Center Club karibu na Uhuru Road mkoani Arusha.
Unakosaje kwa mfano?
Ili kupata tiketi yako na kudhamini mashindano haya, wasiliana na ofisi za Kismat Advert Media kwa namba ya 0752624732. Miss Northern Zone 2019.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza kwa Mheshimiwa Waziri, na kwa sababu swali langu litafanana kidogo na swali la Kasulu, linahusu mji mdogo, sio mji mdogo, mji wa Hai ambao zamani ukiitwa Bomang'ombe, makao makuu ya wilaya ya Hai. Mheshimiwa Spika, mji huu ni mji ambao unakuwa kwa kasi kuliko pengine miji yote katika mkoa wa Kilimanjaro, ukiwa ni mji ambao unaunganisha mikoa ya Kilimanjaro na Arusha na Manyara kwa upande wa Simanjiro. Mji huu sasa hivi unakaribia kuwa na takribani wakazi zaidi ya 100,000 na unahudumia eneo lenye viunga vya karibu watu 200,000 kuanzia mkoa wa Manyara, mkoa wa Arusha na mkoa wa Kilimanjaro, na ni gateway to the Kilimanjaro International Airport ambako ni karibu sana uwanja wa ndege wa kimataifa, na of course ndio njia na lango la kuingilia katika mlima Kilimanjaro ambacho ni chanzo kikubwa sana cha mapato kwa taifa letu. Sasa Mheshimiwa Spika, mji huu ukiacha barabara kuu ya lami inayotoka Arusha kwenda Moshi na inayotoka kwenye eneo la Hai kwenda Sanya Juu katika jimbo la Siha, mji huu hauna barabara hata moja ya lami. Sasa katika kupanga miji ni pamoja na ujenzi wa barabara za lami. Ili ujenzi na upangaji miti uwe kamili, ni lazima uendane vile vile na ujengaji wa mitaro ya maji pamoja na ujenzi wa barabara za lami. Halmashauri zetu sasa hivi hazina uwezo wowote wa kuweza kufanya miradi mikubwa ya kiwango hiki. Na natambua hapo nyuma kidogo kulikuwa kuna program, kuna project ya Sustainable Cities ambayo nafikiri ilikuwa funded na World Bank, ambayo ilichagua baadhi ya miji ambayo kwa umuhimu wake wa kiuchumi iliweza kuwekewa miundombinu ya barabara za lami. Na hata Mheshimiwa Rais wakati wa kampeni za 2015, Mheshimiwa Rais Magufuli alitoa ahadi ya kujenga barabara kilomita 5 za lami ambazo kwa bahati mbaya bado tunazisubiri kwa hamu sana. Sasa Mheshimiwa Waziri, katika utaratibu huo wa kupanga miji, nini kifanyike ili miji muhimu kama hii ambayo inahudumia watu wengi na ni sura ya taifa inaweza kufanyika ili ipate lami? Nini kifanyike katika hiyo mipango miji kuikamilisha kwa kujenga miundombinu ikiwemo barabara za lami?
Asante sana. Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Mheshimiwa William Lukuvi, tafadhali, kuhusu mji wa Hai.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Freeman Mbowe, mbunge wa Hai, kama ifuatavyo. Master plan haijengi miundombinu. Master plan ni dira ya kuonyesha mahitaji ya mpango au mahitaji ya huduma ndani ya wilaya. Master plan wenye wilaya yenu mtapanga kutaka kujua barabara zipite wapi, Maeneo ya mazishi ni wapi, maeneo ya makazi ni wapi, maeneo ya biashara na huduma mbalimbali. Kwa sababu hata mkiwa na fedha ya barabara, kama hamna maeneo mliopanga kujenga barabara hazitafanya kazi. Na ndio maana mnakuwa na hela alafu mnaamua kufanya vyovyote au mnavunja vunja nyumba za watu ovyo ovyo. Kwa ila kwanza nakushauri Mheshimiwa Mbowe, pangeni master plan ili muone uhitaji wa leo, mnahitaji kuwa na barabara kiasi gani, za saizi gani, za lami, za vumbi na kila kitu na mahitaji mengine. Then mkishapanga master plan kuainisha maeneo hayo, mtakuja kuyapima, lakini baadaye sasa ndio mtaomba sasa huduma mbalimbali na kuziwekea bajeti ili ziwemo kulingana na master plan iliyopo. Kwa hiyo nimelichukua ombi lako hilo, lakini nashauri kama nilivyosema kwa mbunge mwenzangu wa Kasulu, naomba halmashauri yako mkae kama council. Katika miradi mingi mnayobuni pale Hai, basi mbuni utengenezaji wa master plan. Kama hamna mtu wa kuwaelekeza pale Moshi kuna kanda, na nimepeleka pale mtaalamu mbobezi, afisa mipango miji, mkurugenzi msaidizi wa kanda. Mnaweza mkamwalika yule bure akaja kuwapa maelekezo na utaalamu wa awali wa namna ya kutayarisha master plan ya Hai ili iweze kuwaonyeshea huduma zenu zipangwe namna gani katika wilaya ya Hai. Lakini hilo jingine ulilosema na kushauri, kwa sababu Wizara ya TAMISEMI iko hapa Dodoma, pengine ukipata fursa ungepita pale kwenye ofisi za TAMISEMI ili angalau hayo majibu mengine ya lini zitajengwa hizo barabara.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.